Umoja wa Maaskofu wa Zanzibar umekanusha vikali uvumi ulioenea wa kuwa wanahusika na barua aliyoiandika Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kwenda kwa Papa Francis huko Vatican. Bahati Ahmed ameandaa taarifa ifuatayo.
Tumehusika kwamba
Katibu Mkuu wa Umoja wa Maaskofu Zanzibar, Askofu Dickson Kaganga, akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano wa Wizara ya Habari Kikwajuni, amesema kuwa wao hawahusiki na barua hiyo iliyoandikwa kwa Papa Mtakatifu Papa Francis na kuwataka waumini wa Kikristo wa Zanzibar na taifa kufahamu hivyo.
Kwa namna moja au nyingine na barua aliyoiandika makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif kwenda kwa Baba Mtakatifu Papa Francisco. Tunavyojua ni ukweli kwamba mtu yoyote ana uhuru wa kumwandikia Papa kupitia ubalozi wake ulioko Dar es Salaam. Na kwa maana hiyo, kama alifanya hivyo kupitia huko, sisi tunachokikanusha maaskofu wa Zanzibar ni kwamba hatuna taarifa na hatukuhusika. Na tunaomba waumini wetu wa Kikristo walioko Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na taifa waelewe hivyo ya kwamba hatukuhusika na barua hiyo, lakini kama tulivyosema, mtu yoyote, raia yoyote ana uhuru wa kumwandikia mtu yoyote kama apendavyo yeye mwenyewe, ila sisi hatukuhusishwa na wala hatuhusiki na barua hiyo.
Wakijibu maswali yaliyoulizwa na waandishi wa habari na kulitilia mkazo suala hilo, viongozi wa umoja huo akiwemo mwenyekiti Askofu Agostino Shao na makamu wa mwenyekiti Askofu Michael Hafidh wamesema kilichoandikwa katika barua hiyo hawakijui na hawajui kama barua hiyo imefika Papa Francis.
Barua hiyo hakika kama imeandikiwa mkuu wa dini ulimwenguni wa Kristo, maana yake ina heri, hawezi kumtukana, hawezi kuandika akiomba vita. Itakuwa labda ni barua inayoomba heri ya nchi yetu. Si tunachoomba kila wakati, atakachosema huyo aliyeandikiwa hiyo ni cha amani.
Kiongozi yoyote wa juu ana wawakilishi wake. Kwa wale wasiojua wanafikiri ni sisi, lakini Papa anaye balozi wake ambaye Dar es Salaam, na nafikiri hiyo barua imepitia kule, sio kwetu sisi. Sasa wale wasiofahamu wanaona kwamba na sisi tumechangia kwa namna moja ama nyingine kushinikiza hiyo barua kwenda huko.
Maaskofu hao wamesema wao wakiwa ni watumishi wa Mungu wataendelea kuiombea nchi amani na kuhubiri mambo mema kwa waumini wao wakati wote. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.